Kwa kuzungumza na coach pamoja na mchezaji wa Tabora United. Now we have Coach Fadlu Davids on board and I hope he's ready now to give us a brief explanation on how he has prepared his team ahead of match number 125, Tabora United vis-a-vis Simba Sports Club at Ali Hassan Mwinyi Stadium. Karibu.
Thank you, and good morning to the media. I think reaching the halfway stage of the league, qualifying for the group stage of the CAF competition was important to give the players a break. It was a quite intense period, especially the players that have gone into international break. So a lot of the players had some time off. Of course, us as a technical team also just a few days off. And then reviewing our work over the past 6 months, seeing what we've done and how we can improve. Then, of course, we started with the entire group together for the first time on Tuesday. And we had quite an intense week because we're not only preparing for Tabora, but we're preparing for the second half of the season. We're preparing for CAF. And of course, after qualifying for the last 16 in the Cup, all our objectives are on the table. And when you review, when you go back into what we've done, you see where we can improve, what we've done so far, how the team has improved, and what are the potential that we can still try to squeeze out of each and every player and, of course, the team.
Thank you, coach. Na karibisha maswali matatu kwa coach.
Am I not afraid? Oh. No, of course, we respect Tabora. They're a different team to the last team we played. With the new coach, they're quite organized, very good players. I just previously watched the match in the first round against Tabora, and we are a different team now, and so are Tabora. Only probably the two centre-backs that we expect in the starting lineup that we played in the first round. So a different match. They have improved, but so have we. We are also a different team to what we were when we played them the first round. And of course, like I said, Tabora is a team we respect, but like any match we play, whether we play Yanga, whether we play KenGold, whether we play Kagera, whichever team we play, we face them with the same way of preparing. We don't do anything different. We prepare each match in detail because each match is different, each opponent is different, and for us to be able to score goals, we have to adapt, we have to attack in different ways, and this is exactly for this match. We will attack in different ways that we attacked against Constantine, that we attacked against Kilimanjaro. And let's see. Every match is different, and the pitch will also determine, because the pitch don't really allow you to make many passes. But we will still try to play our match, our game, and of course try to score goals. That's the most important thing.
Thank you. Swali la pili kwa coach David. Swali la pili.
We all our matches for the fans, because the fans have been behind us through in NBC Premier League matches like Mashujaa, when we were fighting for the result and we scored in the last minute. They were behind us up until that last minute. In international matches as well, they were behind us. So everything we do, we do for them. We want to make them happy. And you can be guaranteed, you can't guarantee results because football is unpredictable. But what I can guarantee is that my players will give everything from the first minute until the end. We will not relax. We will not be complacent. We will play at 100% at all times. And that's all you can ask for the players. Stick to the plan, do your best, try to make the fans happy. And that is what I can guarantee. The league is back and we're excited. We're excited for the second round. We profiled already our next 7-8 matches before the FIFA break. We know what to expect. There's every 3 days a match, and it's really exciting times for the NBC Premier League. We're excited to be back, and let's hope we have a full stadium tomorrow.
Thank you so much. And now we can switch the seats so as we hear from Ali Salim.
Na kwake Ali Salim kwa niaba ya wachezaji wa Simba Sports Club, ni wakati wa kueleza namna ambavyo mmejiandaa kwenda kuwavaa wenyeji wenu Tabora United kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapo kesho kuanzia majira ya saa 10 alasiri.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya wachezaji, sisi tumejiandaa vizuri na tupo tayari kupambana na mpinzani wetu aliokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba kesho Mungu akijali tutafanya vizuri.
Asante sana, nakaribisha maswali manne kwake Ali Salim. Tafadhali kama una swali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema. Maswali kwa Ali Salim.
Kazi wao ni kuhakikisha ambacho mmekifanya wanakifanya. Kwenu kama wachezaji, pointi hii mnaichukulia vipi kuelekea mchezo huu? Kwa sababu mlipata matokeo, hivi sasa wao ndio wanataka wapate matokeo mbele yenu.
Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla, si kila mchezo tunahitaji matokeo, sio mchezo wa kesho tu, lakini kila mchezo ambao tunacheza kwenye ligi kuu ama kwenye mashindano mengine tunahitaji tupate matokeo ili tuweze kujiweka sehemu nzuri. Kwa hiyo sisi hata wao wakijipanga kwa design gani, lakini sisi hatuwezi kutoka kwenye ile plani yetu ambayo ni malengo ya timu. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kila mchezo na tuna imani tutafanya vizuri kesho.
Kuhakikisha kwamba either wakikaa nyuma tufanye nini?
Mimi naamini alichozungumza mwalimu kwamba sisi kama wachezaji tunatakiwa tuende tukaonyeshe kesho ndani ya uwanja. Kwa hiyo tutaingia na plani ambayo mwalimu atatuelekeza, ambapo plani yetu ikifail basi yeye ndo ataona kutubadilishia plani nyingine. Na mchezo wa mpira siku zote ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo kitu ambacho tutaelekezwa na mwalimu tutaenda kukifanya na kukionyesha ndani ya uwanja.
Swali la mwisho kwake Ali Salim.
Nyinyi kama wachezaji mnaposikia timu ambayo mnakwenda kucheza nayo wamewekewa bonus na tayari ipo wazi na inatajwa, kuna namna huwa inabadilisha kitu miongoni mwenu kama wachezaji, kwamba ile hali mliokuwa nayo kabla na baada ya kusikia kwamba kuna bonus imewekwa kwa sababu yenu kuelekea mchezo husika?
Sisi kama wachezaji kuna kitu ambacho hayo ni maneno tu yanayoongelewa kwenye mitandao, lakini hatuna imani kwamba vitu kama hivyo sisi vinaweza kwamba kutubadilishia malengo yetu na morali yetu ambayo tunayo katika kila mechi. Kwa hiyo hata tu wakiahidiwa nini, sisi bado tunabaki kwenye ile ile focus yetu kwamba tunatakiwa nini tufanye katika mechi ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kutubadilisha au kututoa kwenye mstari wetu.
Ya, dakika moja kwa wapiga picha kabla sijatoa taarifa.
Against Kilimanjaro, he came off in the first half. We were hoping he will be ready, but just the risk-reward factor that if he plays, he could make it worse. And so he did not travel with us. So he's the one that's out. Aishi is still struggling with the flu-like symptoms. Of course, more tests will be done by the medical team. So we're waiting on that results. But other than that, we've got a full strength squad.
Swali la tatu.
In the first round, all the Giants lost. Is that what you say?
All Giants except Simba.
Except Simba.
Yes.
Yeah, we respect them. Like I said, they're a tough team. We've seen it against Yanga. They're very quick on the counter attack. Always two strikers up front. So when you are attacking them, you have to be wary that there's two strikers waiting for the counter attack. So we have to be more compact when we are in possession. We have to not allow them, when we lose the ball, for them to find these two strikers. When we are launching attacks, we cannot allow any the rebound, the second ball for them to pick up the midfielders and then feed the strikers. So when we are on attack, we have to be more wary about counter attack. So we have to be really structured in our attack. We have to be close together when we attack. We cannot play the game on a big space. We've got to play it in a small space.
And that will allow us to control the counter-attacks. Of course, at any moment, they can play the ball behind your defense line with quick players. Of course, both wingers playing with the wrong foot on the opposite side, coming inside to shoot. So we have analyzed them in detail. We know what to expect from our defensive side, and we know how to attack, and of course, the main thing, to control counter-attack. So we respect them. We know their dangerous side. That is why it's going to be a very exciting match. No, it will, because it's not so hot over here. Gives us, we want to play with the intensity. So normally, like we play international teams on Benjamin Mkapa, they struggle with the heat, and we're used to the heat, playing in the heat. So now, of course, we've also traveled to Tunisia and Algeria, where it was very cold, and that actually, in those matches, our GPS numbers were higher. We played with more intensity, there was more high-speed run, there was more sprints. So that should help us to play our game in terms of intensity, but not our game in terms of possession. So you're talking about pitch and you're talking about intensity. Maybe the weather will help us with playing with a bit more intensity, producing more numbers in high-speed runs, in sprints, in counter-pressing, pressing actions will be quite high, but still to play the possession football, you need a good pitch. But we have to adapt and we have to play, like I said, if you play on a pitch like this, you don't play on a big space, you play on small spaces, so you can connect with passes. Because if you play longer passes in the air, you lose possession. Longer pass on the ground, maybe your control won't be the best. So, like I said, compact with the ball, compact without the ball. It's important.
Thank you, coach. Before I release ndugu yetu Anicet Kiazayidi, lakini ameambatana na Heritier Makambo ambaye atakwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Kwa kuanzia tutaanza na coach na Makambo atatusaidia kufasiri kwa lugha ya Kiswahili kutoka kwenye lugha ya Kifaransa ambayo atazungumza kocha wetu. Jambo la kwanza kabisa tunatamani kusikia kutoka kwa coach, maandalizi kuelekea mchezo huu yalikuwa ya namna gani, hasa ikizingatia kwamba kimekuwa kipindi kirefu tangu ligi ilipokwenda mapumziko.
Asante sana. La première question, il demande déjà la Ligue, il y avait un très long moment où la Ligue s'est arrêtée. Comment s'est passé à la préparation du match de demain?
Ouais, premièrement, merci pour la parole et j'en profite à l'occasion de vous souhaiter tous bonne année. C'est notre première rencontre après l'année 2024. Et à ce qui concerne le match, rien que la préparation, ça se passe dans la joie et la bonne humeur. Certes, il y a eu de petits désagréments par rapport au programme. C'était prévu que la reprise soit au mois de mars. Et puis que la compétition du CHAN a été changée, nous sommes obligés de revenir là le plus vite possible. Et voilà, de notre côté, tant soit peu, on continue à travailler tout doucement. Je peux vous rassurer, on est prêt à jouer. On a eu suffisamment le temps pour bien se préparer.
Anasema kocha kwanza anawatakia wote heri ya mwaka mpya. Of course maandalizi yanaendelea vizuri hata kama ratiba ime change kidogo, ambao ilikuwa ligi itarejea mwezi ya tatu, lakini hiyo sio shida. Upande wake kama kocha amejitahidi kuweka timu yake fit kwa hiyo kipindi, na anaamini kwamba wachezaji wake watatumia vizuri nafasi ambao watapata kesho.
Asante, na tunakwenda kukaribisha maswali kwa coach Anicet Kiazayidi. Yes, swali la kwanza, karibu.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Swali langu kwa mwalimu, umekuwa na nyakati bora sana msimu huu ukilinganisha na Tabora ambayo tumeiona msimu uliopita. Unakwenda kucheza na timu ambayo iko top kwenye msimamo wa ligi. Unatamani kuifunga?
Il a dit que nous allons jouer contre l'équipe qui est en première position, qui est en train de mener le championnat. Est-ce que vous pensez aller gagner le match de demain?
Oui, merci pour la question et je peux répondre par là. L'avenir appartient à Dieu.
Nous, on est posé, on reste humble. Bravo à Simba qui est à la tête du championnat. Il vient de finir premier à la Confédération africaine. Il fait la fierté du pays. Il fait aussi la fierté de la Ligue qui est actuellement 4e en Afrique. Et bravo aussi à tous les organisateurs, la Ligue et les sponsors Azam. Donc tout ça se passe bien jusque-là. Et ils sont favoris, bien sûr. Sincères félicitations à leur staff, aux joueurs, aux fanatiques. Et de notre côté, on est prêt. On est prêt. On ne promet rien, car l'avenir appartient à Dieu. Mais on est prêt pour jouer.
Anawapongeza Simba kuwa kwenye msimamo kwa nafasi ya kwanza. Anawapongeza pia kutokana na mashindano ya Confederation ambao wamemaliza nafasi ya kwanza. Wanaheshimu, wanafanya vizuri kwa ajili ya nchi. Pia anapongeza bodi ya ligi kwa kubeba ligi ya Tanzania kupata na kufika na nafasi ya 4, lakini hataki kuahidi kwamba tunaenda kesho kuwashinda ama yeye anaamini na timu yake itapata matokeo mazuri, lakini kushinda anaachia Mungu.
Swali la pili, na tafadhali ukiwa na swali basi nitakukaribisha eneo hili hapa ili uweze kusikika vema na wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV. Karibu.
Naitwa Il demande pendant le mercato, il y a eu des mouvements de joueurs qui s'est fait. Il y a deux de vos piliers qui sont partis. Il y a Maurice Choukou, aussi Hussein Masalanga qui sont partis. Comment cela vous a fait et c'est quoi, comment vous êtes préparé par rapport à leur absence?
Ouais, merci par rapport à la question, encore une fois de plus. Moi, je mes principes dans le travail. Pour moi, j'ai besoin d'avoir un bon groupe qu'avoir des individus. Parler des individus, bien sûr. Je peux dire merci à Choukou Maurice et un grand merci à Hussein Masalanga. Ils ont bien servi l'équipe. Mais par rapport à leur absence, ça va nous coûter rien du tout. Donc c'est une équipe. Il y a des joueurs qui sont venus et ils se sont adaptés rapidement. Donc merci pour eux et bonne chance là où ils se travaillent et là où ils ont choisi comme choix. Et bravo aussi à mes nouveaux. Ils ont pu quand même s'intégrer rapidement dans le groupe. Et pour le reste, donc, on n'a rien à craindre. Ça reste Tabora United. Nous, moi, je suis indispensable. C'est ce que je dis même à mes joueurs. Personne n'est indispensable. Même moi, avant moi, il y a eu un entraîneur. Et après moi, il y aura un entraîneur. De même, Hussein est parti. Il y a eu un autre gardien qui est venu, que je peux citer les noms, c'est Noël. Et il y a eu d'autres joueurs qui sont arrivés, on a Cédric qui va remplacer Choku. Donc voilà, c'est une équipe. Ça va rien nous déstabiliser. On reste compact et ensemble, on va le faire.
Kuhusu hiyo swali amesema kwamba yeye kwanza anapenda kufanya kazi na timu, sio mtu binafsi, kwa sababu kwenye mpango ya timu hakuna mtu ambaye atabaki milele kwenye timu. Hata yeye atapita kabla ya kufika kwenye timu kilikuwa na kocha alikuwa zamani. So anakubali kazi waliofanya Chuku na Masalanga, anawapongeza pia, anawatakia kila laheri, lakini kina baadhi ya wachezaji pia wamesajili kwenye hiyo dirisha ambaye wana uzoefu za juu, watasaidia timu. So kwake yupo focus na timu, sio mtu pekee, kwa sababu kila mtu jana alikuwepo Yakuba, leo hayupo, anaendelea na kazi. So kwake anaamini na wachezaji ambao wanao watafanya kazi na watajituma kwa ajili ya timu.
Asante sana makamu.
Il félicite l'équipe pour la performance qu'on a pu faire aux phases aller. Mais il a dit qu'il y a des joueurs qu'ils ont signés, les étrangers et aussi les joueurs tanzaniens. Au moins, et ils savent qu'il y a des joueurs qui vont manquer pour le match de demain. Comment vous les prenez?
Bon, moi, je suis venu à la conférence pour parler que ce qui est technique. L'administration, il y a une personne qui est chargée de ça. Donc, je suis sûr et certain, avec tout ce que je préparais, il n'y a rien qui sera une surprise désagréable pour moi. Je préparais mon équipe à conséquent. Donc, je compte sur personne, mais je compte sur l'équipe. Voilà.
Amesema yeye amekuja hapo kuzungumza timu, sio kuzungumza mambo za kiongozi ama za leseni za wachezaji, nani atakosekana na nani. Yeye anapanga timu yake kwa kila aina. Surprise lolote itatokea, ye umuhimu ni timu yake ikuwe tayari kwa mchezo wa kesho. Asante.
Asante sana Makambo, asante coach Ansekia zaidi. We can extend the seat. Upande wenu mmejiandaa kwenda kuwa face Simba Sports Club hapo kesho kwenye uwanja wenu wa nyumbani Ali Hassan Mwinyi.
Asante sana. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na hali yetu iko vizuri sana. Tumepokea pia vizuri wachezaji ambao wamesajili kwenye dirisha dogo. So wote tuko vizuri na tutakosa tu mchezaji mmoja Yakuba, lakini hali ya timu iko vizuri na tumejiandaa vizuri.
Sawa, sawa, karibuni kwa maswali wanahabari. Sioni waulizaji wapya. Sawa, karibu. Shikilia.
Mimi nadhani kwenye hiyo swali hatuna pressure lolote ambao tunayo kwa sababu tunaenda kucheza na Simba ama timu lolote za ligi, hapana. Sisi mechi yote tunachukulia vizuri, tunajiandaa kwa aina moja kwa kila mechi. Sio kwa sababu tunaenda kucheza Simba ndo unahofia ama hapana. Tupo vizuri na tunaamini itakuwa mechi kama mechi zote. Asante.
Asante sana. Swali la pili.
Asante sana. Sisi yeah, of course tuna hiyo mwendo mzuri kwenye hiyo matimu za mbele, wako na nafasi ya tatu. Ndio hiyo mwendo tutaendelea nao kesho. Sisi tunachukulia kila mechi kwa aina moja, ndio maana tukicheza Yanga, tukicheza Singida, Azam, hiyo mechi yote sisi tunachukua kama tunaenda kucheza timu yote ya ligi. So kwetu tutapambania Tabora, tutapambania mkoani yetu, tutapambania timu yetu, na hatuna pressure lolote kuhusu tunaenda kucheza na Simba wamemaliza nafasi ya kwanza kwenye shirikisho. Hapana, hiyo ndo ligi, na sisi tuwaambia washabiki wetu waje wajitokeze wengi, burudani itakuwepo kesho. Asante.
Asante. Mchezo wa kesho. Jambo la kwanza ni kuhusiana na viingilio. Ya taarifa ambazo nimepatiwa hapa wakati tukiendelea na mkutano ni kwamba tiketi zimeshaanza kuuzwa na viingilio ni kama ifuatavyo. Mzunguko, jukwaa la mzunguko ni shilingi 5,000. Jukwaa la VIP B ni shilingi 20,000 na jukwaa la VIP A ambalo huku ni maarufu kama VVIP ni shilingi 30,000. Masuala yote yanahusisha usalama wa mchezo yameshawekwa sawa, na mageti yatafunguliwa rasmi saa 5 kamili asubuhi hiyo kesho. Kwa hiyo ningependa kuwaomba wanahabari mtusaidie kufikisha taarifa hizi kwa mashabiki na wadau wa Ligi Kuu ya NBC kwamba kila kitu kiko sawa. Tunajua namna ambavyo walimiss kushuhudia michezo ya Ligi Kuu ya NBC, na uzuri watu wa Tabora wamerejea na mchezo mkubwa, mchezo wenye mvuto mkubwa. Kwa hiyo wajiandae kwa kukata tiketi mapema na kuingia uwanjani mapema. Jambo kubwa ambalo ningependa pia kuwasihi ni kwamba hakuna shabiki anaruhusiwa kuingia uwanjani kabla, wakati na baada ya mchezo kumalizika. Hii ni changamoto ambayo imekuwa ikitokea mara kadhaa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa mashabiki kuruka uzio na kuingia katika eneo la kuchezea kwa maana ya pitch. Na hii ni taarifa rasmi kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwamba hakuna shabiki yoyote anaruhusiwa kuingia pale kabla, wakati na baada ya mchezo, na kwamba ulinzi utaimarishwa. Yule ambaye atakaidi agizo hili ama utaratibu huu, basi atakutana na mikono ya sheria, na kwamba hicho kitakuwa kitu kibaya kwake wakati alifika uwanjani kwa ajili ya kushuhudia burudani. Tufikishe huu ujumbe ili basi tuweze kumaliza mchezo vizuri na kila kitu kiweze kwenda sawa. Kama kuna swali basi nitalijibu, lakini kama hakuna swali basi tupeane ruhusa ya kwenda kuendelea na majukumu mengine.
Tuko sawa eh?